Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Katika imani yako wanaona nini? Ukristo wako je, wanamuona Yesu? Katika imani yako wanaona nini? Ukristo wako je, wanamuona Yesu?
Wanaona nini nyumbani mwako, jamii ya wanadamu? Wanaona nini nyumbani mwako, malaika wa mbinguni? Wanaona nini nyumbani mwako, jamii ya wanadamu? Wanaona nini nyumbani mwako, malaika wa mbinguni? Wengi hawamuoni Yesu katika majumba yao, sinema, video na redio humtukuza shetani. Katika himaya zao wamemkabidhi shetani. Yesu amewekwa kando katika majumba yao. Wengi hawamuoni Yesu katika majumba yao, sinema, video na redio humtukuza shetani. Katika himaya zao wamemkabidhi shetani. Yesu amewekwa kando katika majumba yao.
Tumkumbukeni Mfalme Hezekia, waliona nini kwenye ufalme wake? Tumkumbukeni Mfalme Hezekia, waliona nini kwenye ufalme wake?
Aliwaonyesha miliki zake, utajiri na silaha. Wageni waliomtembelea hawakumuona Yesu. Aliwaonyesha miliki zake, utajiri na silaha. Wageni waliomtembelea hawakumuona Yesu. Ndivyo ilivyo hata katika majumba yetu, shetani amegawanya bidhaa mikanda ya upotevu, mauaji ya kiroho chanzo chake nyumbani. Roho amehama siku nyingi na hatutambui. Ndivyo ilivyo hata katika majumba yetu, shetani amegawanya bidhaa mikanda ya upotevu, mauaji ya kiroho chanzo chake nyumbani. Roho amehama siku nyingi na hatutambui.
Wapendwa ndugu wasikilizaji na watazamaji, nipende kuwakaribisha sana tena katika siku ya leo katika vipindi vyetu vya Machweo ya Utukufu, vipindi ambavyo vimekuwa mbaraka mkubwa kwa watu wengi. Na siku ya leo tunaendeleza mada, tukiendelea kuangalia sababu za kwa nini tunamwabudu Mungu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, rafiki yetu mpendwa, muumbaji wa mbingu na nchi na bahari, Mungu uliyetukomboa kwa njia ya msalaba, mrudhuku wa maisha yetu, tunakuabudu tena. Tusamehe dhambi na makosa yetu yote tuliyokwisha kuyatenda katika maisha haya. Tunakushukuru tena kutupatia nafasi ya pekee sana siku ya leo kwa ajili ya kujifunza tena ukuu wako. Tunaomba kibali machoni pako, mbariki anayesikia na anayetazama, ni katika jina la Yesu, amina. Somo lililopita tuliangalia sababu ya kwanza kwa nini watu wanamwabudu Mungu wa mbinguni. Na sababu hiyo tuliona katika ujumbe wa malaika wa kwanza, lakini pia ukiwa ni mwangwi wa kile kilichoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tuliona Mungu ndiye muumbaji wa mbingu na nchi na bahari. Tena aliumba kwa muda wa siku 6 tu, akawa amemaliza kufanya kazi yake yote, na siku ya saba Bwana akapumzika, hakufanya kazi yake, akastarehe, akaibariki, akaitakasa siku ya saba ya juma. Na siku ya leo tunaendelea kuangalia sababu nyingine muhimu ambayo inawafanya wanadamu waweze kumwabudu Mungu wa mbinguni. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 ile fungu la 16, fungu zuri sana, fungu ambalo limekuwa baraka kwa watu wengi sana. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Pendo wa namna gani Mungu kumtoa mwanawe wa pekee aje afe ulimwenguni baada ya dhambi, dhambi iliyoathiri vitu vingi, dhambi iliyoharibu mpangilio na uumbaji wa Mungu, dhambi iliyoharibu sura ya Mungu kwa wanadamu. Sasa Mungu anaandaa mpango mwingine wa kumkomboa mwanadamu na anamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo, na akaja akazaliwa duniani, akaishi duniani, na kisha akahubiri habari za ufalme wa Mungu, na kisha akasulubiwa msalabani, akazikwa na akafufuka na akapaa kwenda juu mbinguni. Kwa nini tunamwabudu Mungu? Kwa nini tunamsujudia Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na bahari? Kwa nini? Sababu ya pili ni hii ya kwamba Mungu ni mkombozi wa maisha yetu. Unabii ulitolewa miaka mingi kabla ya ujio wa Yesu Kristo, na Mungu akamtumia nabii Isaya kuweza kutabiri ujio wa mkombozi wa ulimwengu, kuweza kutabiri ujio wa mwana wa Mungu atakayekuja ulimwenguni kwa nguvu zote, atakayekuja duniani kwa utukufu wa Baba. Alitabiriwa zamani sana. Na katika kitabu cha Isaya sura ile ya 53, yale mafungu ya mwanzo na hadi fungu la 12 yameeleza kwa mapana zaidi huyu mwana wa Mungu alivyotabiriwa na jinsi atakavyokuja na atakavyoukomboa ulimwengu kwa mateso, kwa vipigo, kwa kudharauliwa, kwa kutemewa mate, lakini anakuja kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na hii inafanya sasa watu waweze kumcha Mungu, waweze kumwabudu Mungu, kwa sababu Mungu aliumba, lakini pia Mungu anakomboa, anamkomboa mwanadamu ambaye hakuwa na matarajio ya kuokolewa. Fungu la kwanza linasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Nabii anauliza swali, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni nani katika ulimwengu huu? Ni nani anayesadiki habari za ukombozi wa Mungu aliofanya? Ni nani anayesadiki habari za Yesu? Ni nani anayesadiki habari za ujio wa mwana wa Mungu? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Nani aliyefunuliwa uweza wa Bwana? Nani aliyefunuliwa nguvu ya Bwana? Nani aliyefunuliwa mkono wa Bwana? Ni nani atakayesikia na akaanza kumwabudu Bwana? Ni nani? Fungu la pili, maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Huyu Yesu huyu ambaye ni mkombozi anakuwa kama mche mwororo, mche mchanga, mche unaostawi, mche mzuri ambao ukiona majani yake ni kijani kibichi. Mwana huyu wa Mungu anakuja kama mche mwororo. Hata kama ule mche unaweza ukaukata, unakatika kwa urahisi. Anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Wenda wengine wameacha kumwabudu Bwana kwa sababu wameona ya kwamba hakuna uzuri wowote. Lakini ndugu yangu, nipende kukwambia habari hizi ya kwamba tunamwabudu Mungu kwa sababu aliumba, lakini pia tunamwabudu Mungu kwa sababu alitukomboa kwa njia ya msalaba. Alitukomboa kwa njia ya mwana wake Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani, kwamba alikuwa hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Huyu Yesu huyu, fungu la tatu, alidharauliwa na kukataliwa na watu. Watu wamemkataa Mungu, watu wamemkataa Yesu. Toka alipokuja wengi walimkataa, lakini huyu ndiye ambaye alikuja kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Yeye ndiye aliyekuja akutoe dhambini. Yeye ndiye aliyekuja aweze kukupatia maisha mema, maisha ya amani, maisha matakatifu, maisha yasiyokuwa na shida. Yeye ana mamlaka, yeye ana uwezo, yeye aliumba kwa neno lake, yeye aliumba kwa mamlaka yake mwenyewe. Yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Anasema mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Leo nakupendekezea muhesabu kitu Yesu huyu ambaye alikuja kwa ajili yako. Muhesabu ya kwamba ndiye mweza wa yote, ndiye mkombozi, ndiye mwenye mamlaka, hakuna mwingine na hautampata mwingine. Lakini Biblia inaendelea nasema ya kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Huyu mwana wa Mungu aliyachukua masikitiko yetu, alichukua masikitiko yako, alichukua huzuni zako, alichukua huzuni za ulimwengu, alichukua masikitiko na manyanyaso yote ya ulimwengu, alichukua masikitiko ya wajane, wagane, yatima, maskini, wasomi, kwa wao ambao hawajasoma akabeba. Huyu anastahili kuabudiwa, huyu anastahili kusujudiwa, huyu anastahili kupewa heshima zote, anastahili kumtumikia, anastahili watu wapige magoti mbele zake na kumwabudu, maana ni yeye peke yake na wala hakuna mwingine, na hatapatikana mwingine toka mianzo ya ulimwengu na hata mwisho wa ulimwengu. Na huyu Ataabudiwa milele na milele, na malaika watasujudu mbele zake, wanadamu wote watasujudu mbele zake, maana ni muumbaji, maana ni mkombozi wa ulimwengu. Huyu Yesu alijitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya, tumepona. Kwa kupigwa kwake tumepona. Huyu ndiye mkombozi, huyu ndiye Kristo, huyu ndiye Masihi aliyetabiriwa na manabii, na akaja na akatendewa vivyo hivyo kama ilivyoandikwa na manabii. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wewe umepona, binti yako amepona, kijana wako amepona, biashara yako imepona, maana ametukomboa kwa namna zote, kimwili, kiroho, kiuchumi. Huyu Yesu anastahili kuabudiwa. Huyu Yesu anastahili kupigiwa magoti. Huyu Yesu anastahili, yeye ndiye mwenye mamlaka na hakuna mwingine. Anasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa ungependa kumwabudu nani? Kama huyu aliyeteseka kwa ajili yako ndiye aliyebeba huzuni zako, huyu ndiye ambaye amebeba uhai wako, ungependa kumwabudu nani mpendwa? Ungependa kumtumikia nani mpendwa? Ungependa kumtumikia nani? Huyu ndiye Kristo ambaye anastahili kuabudiwa, anastahili kutumikiwa, anastahili kusujudiwa. Mcheni huyu Mungu na kumsujudia, kwa maana yeye ni muumbaji. Yeye aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Fungu la sita nasema ya kwamba basi sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana Mungu aliamua kuweka maovu yetu yote, maovu yetu yote juu yake, akabeba. Ni nani ambaye ungependa kumtumikia? Huyu aliyebeba maovu yako, kwa nini umwache huyu Yesu? Kwa nini umwache huyu Mungu? Na uabudu vichaka, uabudu nyoka, uabudu mila, uabudu wanyama, uabudu ng'ombe. Huyu Yesu aliyebeba uhai wako, aliyebeba maovu yako yote, huyu ndiye nakupendekezea ya kwamba mwabudu nawe utapata amani moyoni mwako. Lakini Biblia inasema kwamba huyu Yesu alionewa, hakuwa amefanya jambo lolote linalostahili adhabu. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Unapomwabudu Bwana huyu ambaye yeye alionyesha mfano, unakuwa mnyenyekevu sana katika maisha yako ya ndoa, unakuwa mnyenyekevu sana katika maisha yako ya utumishi, unakuwa mnyenyekevu sana katika safari zako zote za maisha, katika biashara yako unakuwa mnyenyekevu, maana utaakisi tabia ya huyu Bwana, utaakisi tabia ya huyu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Nani atakayesimulia maisha yake? Nani atakayesimulia uweza wa Bwana? Nani atakayesimulia mamlaka ya Bwana? Nani atakayesimulia nguvu za Bwana? Nani atakayesimulia upendo wa namna hii? Upendo wa kutukomboa, upendo wa kuchukua maovu yetu, upendo wa kusamehe makosa yetu. Nani atakayesimulia habari za Yesu Kristo? Nani atakayesimulia habari za msalaba? Nani? Na kupendekeza wewe, we miongoni watakaosimulia habari za Yesu, kwenda kuambia wengine habari za ukombozi, ili watu waweze kumwabudu Bwana, maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Haleluya! Na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Watu watamwabudu Bwana, watu watamsujudia Bwana. Atawaita watu wengi, mataifa yote, lugha zote, atawaita. Uwe miongoni mwao watakaoitwa na Bwana huyu kwa ajili ya kumcha Bwana na kumtukuza. Kwa nini? Kwa sababu aliumba, lakini pia alitukomboa. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Mungu ni muumbaji na Mungu ni mkombozi. Chagua leo kumwabudu Bwana kwa sababu aliumba, lakini kwa sababu alikukomboa. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupatie ibada njema, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na tuombe. Baba mwema mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante kwa somo la leo, limekuwa baraka kwa watu wengi. Rafiki yangu huyu anayesikia habari hizi, namwombea baraka tele. Tuchague kukuabudu wewe, tuchague kukutumikia wewe, tuchague kukusujudia wewe. Kwa nini? Maana uliumba na ukatukomboa. Bariki rafiki yangu huyu kwa jina la Yesu. Amina. Barikiwe sana.
Popote na wewe Yesu, mimi nitakwenda. Nikiwa pamoja nawe sitaogopa. Kwa mamlaka yako ya mbinguni na dunia, mimi nitakwenda niwajulishe watu wote. Kwa mamlaka yako ya mbinguni na dunia, mimi nitakwenda niwajulishe watu wote. Mavuno meupe yamekwisha komaa, Bwana niwezeshe na mimi nitakwenda. Mavuno meupe yamekwisha komaa, Bwana niwezeshe na mimi nitakwenda. Wakati mwingine Yesu napata hofu na kushindwa kuyatimiza malengo yangu, Hitaji Bwana wangu unitie nguvu, ukiniongoza niimarishe, nitakwenda. Na kuhitaji Bwana wangu unitie nguvu, ukiniongoza niimarishe, nitakwenda. Mavuno meupe yamekwisha koma, Bwana niwezeshe na mimi nitakwenda. Mavuno meupe yamekwisha koma, Bwana niwezeshe na mimi nitakwenda. Mavuno meupe yamekwisha koma, Bwana niwezeshe na mimi nitakwenda. Mavuno meupe yamekwisha koma, Bwana niwezeshe na mimi nitakwenda.